Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kusafiri salama kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa. Yote kwa yote, kwa niaba ya wachezaji wenzangu, tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho tunaingia uwanjani kwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Kwanza kabisa nilitangulia kwa kusema kwamba kesho tunaenda kucheza mchezo wa ligi, na siku zote mchezo wa ligi ni mchezo wa ligi. Tunategemea kukutana na ushindani kama ushindani wa mechi ambazo nyingine zote ambazo zimetangulia kupita, kwa sababu ukizingatia wote tupo katika ligi moja na wao pia wanatafuta alama tatu. Kwa hiyo yote kwa yote tunaamini kwamba mchezo wa kesho utakuwa mgumu, na ukizingatia kabisa tupo ugenini. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba tutaingia kwa tahadhari, lakini yote kwa yote jukumu letu ni kupambana kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu.
Sasa wameshindwa kucheza hapa 3 na pengine ni kitu gani cha special ambacho mmeingia nacho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba leo ni bora katika uwanja huu?
Hiyo nadhani hiyo tunamwachia mwalimu hapa, kwa sababu ukizingatia mwalimu yeye ni mpya, lakini pia hata aina ya mwalimu ambaye alikuwa nao kuzingatia na matokeo yaliyopita, naye pia ni mpya, si mwalimu yule ambaye tulikuja hapa tukaweza kupata matokeo yao. Kwa hiyo naamini pia na Mungu amebadilika, lakini pia na sisi tumebadilika. Kwa hiyo yote kwa yote namwachia mwalimu, yeye ndo atajua namna gani kesho tutaingia.
Watu ambao bado wana imani na nyinyi.
Kwanza kabisa ni jambo la kujivunia kwetu sisi kama wachezaji kuwa katika klabu kubwa, lakini kuwa katika klabu ambayo wenye mashabiki wenye upendo wa dhati na timu yao. Yote kwa yote nafikiri mashabiki wanaendelea kufanya kile ambacho kipo bora kwao kwa kuendelea kuisupport timu yao, na sisi kama wachezaji ni jukumu letu kuhakikisha kwamba hawa watu hatuwaangushi, tunaendelea kupambania nembo ya klabu ili kuwapa pia wao furaha. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi kama wachezaji tunalichukua kwa ukubwa zaidi kwamba kuhakikisha kwamba sisi tupo hapa, lakini nyuma yetu kuna watu ambao wanatusupport na wanatuamini. Haikuwa rahisi katika uwanja wa mazoezi. Ya yote kwa yote tunamwachia mwalimu kwamba yeye ndo atadecide nani na nani acheze, lakini pale ambapo nitapata nafasi basi ni jukumu langu kuhakikisha kwamba nipambania klabu. Kabisa sisi kama wachezaji kwa ujumla tulipata saa vizuri kwa niaba ya wachezaji zangu, tulikaa vizuri na tukaweza kutafakari aina matokeo ambayo tumeyapata, kwa kweli sio mwenendo mzuri. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba kesho tunaenda kukutana pia na mchezo mgumu kama ilivyokuwa michezo mingine yote ya ligi, na ukizingatia kama hivi tuko ugenini. Kwa hiyo yote kwa yote morali yetu imehakikisha kwamba katika uwanja wa mazoezi tunarudisha ili kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kupata matokeo.
Yes, it's my first game away in the league. It's the first game in this league for me, but it's not about me, it's about the team and the club. And we know that we lost 2 games now in the league, and we have to turn the things back to the right track, and this is our aim. And the 3 players that got injured is Boka, our left defender, then is our number 6, and Muzizi. And hopefully our keeper, it looks also that maybe he cannot play, but we will see. Hopefully he can manage it. But we are not looking for any excuses today. Why? Because we have 25, 26 great players, and the quality is there. Today, again, it's a very important game for us. And our aim is, of course, to get the 3 points. It's an amazing thing that they come, and we are very grateful. We need them. It's our part of our team. And we as a player and staff, we have to know that this is not just that we take in an easy way, okay, they will come. No, no. We have to pay back. We have to show the respect, and it means the respect to put 100% effort on the field for them, for ourselves, for the club. And this is what we will do. I am absolutely sure about it. And we are absolutely happy to have this kind of supporters that we have. Thank you very much. Assalamu alaikum. Our preparation, it's on the way, because we know that it's a very important game for us. And everything until now, it looks good. Yes, we have some 3 or 4 players that are still injured, but we have a great squad from 25, 26 players, and everyone can step up, and we have to, Because it will be again a very tough game. And we have to be on our best, of course, to get the 3 points. Every game is a very tough game. Every game will have the moments during the game where you have to be on your best, because not even one team is easy to play against. We show every team, and we will show the respect to everyone. And we, with our quality, of course, we know that we can beat everyone. But you also see that if you are not on the best, you can lose. And this is what happened the last two games in the league. And we have to be, we work on our fitness, like I said. And of course, it's not easy to adapt so quick on the style of play, how I would like to do it. It takes time, but like I see at the training, the guys, they are willing to adapt, they are willing to see how we... It takes time, yes, but we don't have so much time. It makes also a little bit difficult, but we have to, this is our job and this is our aim. Young can need the 3 points today.